Mchache hapa, lakini yale ambayo mkubwa wenu amesema nimesikia, na mimi nataka commitment in this school. Nataka work hard kabisa. Wale ambao wako boarding, I want tumeelewana na mwalimu mkuu ya kwamba tumetuma hapa 1.7 million hapa. Sasa hii pesa, kwa sababu hii shule ni ndogo, tunataka expansion ya hii shule. Na mimi nataka nishukuru the neighbors of this school kwa sababu kuna mashule zingine tunapeleka huko pesa, lakini hawataki kutoka. Lakini kwa heshima, unajua wakati tunapatiana shamba watoto wasomee, yani isevere yabantu kunywa maji, na hiyo ni baraka kubwa sana ambayo unakuwa umeleta katika familia yako. Na mimi nataka nishukuru bwana chairman engineer na mzee wako mzee Bukakombe papa mbele sangare. Sasa mimi nataka niwashukuru sana. Na mimi nataka wakati tunaenda kuandika hizo mabarua, kuleta hizo sale agreements na nini, tumalize hiyo milioni 1 ambayo imebaki, tutamaliza ili ya kwamba tukianza the next construction tuanze, watoto wapate mahali pa kuchezea, wapate mahali pa kujenga dorm, kufanya na vitu zingine zenye. Sitaki kuona shule imekaa hivi kama ni la kwa kama kwa mareli, si ndio? So si tumeelewana? Lakini msisahau ya kwamba nimesema sisi wote tunaenda university na inawezekana. Sasa nataka December ikifika, mtihani ikitoka hivi, nataka niwapeleke, nitapeleka trip nyinyi Kisumu ama Eldoret ama Nairobi, mtaweka mafuta, nitakuwa niwaletea basi, naleta basi kwa shule. So nataka mniassure ya kwamba performance ndio tunataka. Hawa wazazi hawa, their focus is on you. Tunaelewana? Nyinyi ndio mtawajengea manyumba kubwa, nyinyi ndio mtawanunulia manguo, nyinyi ndio mtawanunulia mashamba, nyinyi ndio mtawatibu, nyinyi ndio mtakuwa mnafanya namna gani. In the next 5 years from now, wale nyinyi ndio mtakuwa mnafanyia kila kitu. So unaona mimi kama venye niko hivi, niliweka bidii. Kama singeweka bidii hawa angenijua. Sawa sawa. Na niliweka kando mambo mengine yote ya dunia, nikasema niko na ajenda moja. Na ajenda ni ya kuwa kiongozi, ya kuongoza hii constituency iende mbele. Na msi unaona nafanya kazi. Mkienda kila mahali, and that is what I want, I'm expecting from you. So from today, nataka usome kama you will never soma again in anything. Sawa sawa. Na wale ambao wanaenda university tutawapatia scholarship, tutawasupport, mtasoma. Yaani mwe polisi na mwenye polisi na mwenye polisi. Umesikia? So may God bless you so much. Wazazi, nataka ndio niwashukuru sana kwa kunipigia mimi kura kwa kiongozi wenu. Na najua mambo yetu ya bursary imechelewa kidogo. Tulikuwa na watu ambao na mimi sitaki ikata ndio papa the nyakusuka ni baje bana. Sasa tulichelewa mambo yetu ya bursary. Wale ambao walikuwa wameapply bursary katika Mumias East constituency, tulichelewa because watu ambao walikuwa wameapply bursary walikuwa ni watu 10,000, lakini tulikuwa na only 28 million. So 28 million tukasema tukipatiana 5000 yenye tunapatiana, hatutaki unapatia huyu tunaacha ule. Hapo ndio corruption inaanzia na ukateli inaanzia pale. So nikasema tungoje treasury itoe pesa zingine, alafu ikifika by the time shule zikifungua, we are hoping and praying ya kwamba tutapiga huo kelele, pesa itoke na tuwapatie mambo yenu ya bursary ili watoto wasome. Alafu hii shule tunataka tu expand, tunalipa hiyo pesa, na nimeambia huyu by next week kwa kuwa hii shule waanze kukilia, tuanze ku expand hii shule. And then wamesema ya kwamba hawana dormitory. In the next financial year wataniambia kama wanataka dormitory kwanza ama wanataka basi. Sijui abemsi bose babora mbere. Abemsi mwenye ubakona nomba mwenye akadi basi. Aboro bila ihere jeresi.